Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Ahibba fillah, tunaendelea na kitabu chetu Mustalahul Hadithi cha Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen rahimallahu ta'ala. Tulishia katika athani al-ahadu, katika ibara ya pili kizungumzia al-ahadu, kama tulivyosoma kwamba yanqasimu al-khabaru bi'tibari turuqu naqlihi ilaina ila qismaini mutawatiru wa ahad. Baada ya kueleza mutawatir, leo tunaingia katika amru thani al-ahadu. Hamza taarifuhu, utambulisho wa ahad. Ba aqsamuha, mafungu yake, bi'tibari turqi, kwa kuzingatia njia, ma'a tamthil, pamoja na mifano. Jim aqsamuha bi'tibari rutbati, mafungu yake kwa kuzingatia daraja, ma'a tamthili, pamoja na mifano. Dali ma tufiduhu, yale ambayo yenye kufidisha. Tukiona hamza al-ahadu ma siwa al-mutawatir, ni ile isiyokuwa mutawatir, kwamba kuna tofauti baina al-mutawatiru na ahad. Ba watanqasimu bi'tibari turqu, na ugawika kwa kuzingatia njia, ila thalathati aqsami, juu ya mafungu matatu au njia tatu. Njia ya kwanza mashuhurun, njia ya kwanza ni hadithi mashuhur, wa azizun wa gharibun, hizi njia tatu. Falmashuhurun, basi mashuhuru ma ile ambayo rawahu thalatha, wamepokea watatu, fa akthara, na zaidi, kuanzia watatu na zaidi, hiyo hadithi inaitwa nini? Mashhurun. Wakadhalika walam yablugh hadda tawatir, haikufikia ukomo wa tawatir. Kwa tawatir ina wapokezi wengi kuliko almashuhur. Mithaluhum, mfano wake, qauluhu sallallahu alayhi wasallam au qaulihi sallallahu alayhi wasallam, kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, almuslimu muislamu, man, yule ambaye salima almuslimuna, wamesalimika Waislamu, min lisanihi, kutokana na ulimi wake, wa yadihi, na mkono wake. Siwe maneno mengi, anafitinisha watu, hagombanisha watu, wa yadihi, kupora haki za watu na kuwapiga watu wengine pasipo na haki. Mbili, wal azizu, na azizu ma ile ambayo rawahu ithnani faqat, wamepokea hadithi hiyo wawili tu, hakuna ziada. Kuna tofauti baina mashhur, mashhur kuanzia watatu na zaidi, lakini azizun ni hadithi ma rawahu ithnani, ni ile ambayo wamepokea wawili faqat bas. Mithaluhu qaulihi sallallahu alayhi wasallam, mfano wa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum, haamini mmoja wenu, hata akuna ahabba ilayhi, mpaka awe ana mapenzi makubwa juu yake, au ilaihi, juu yangu, ahabba ilaihi, ananipenda zaidi juu yake, min waladihi, kuliko mzazi wake, wa walidihi, min waladihi, kuliko mtoto wake, wa walidihi, na mzazi wake, wannas ajma'in, na watu wote. Ahabba ilayhi, ananipenda zaidi juu yake, hata akuna ahabba ilayhi, mpaka awe ananipenda zaidi juu yake, min waladihi, min walidihi, min waladihi, kuliko mwanaye, wa walidihi, na mzazi wake. Tatu, Walgharibu, hadithi gharibu, ma ile ambayo rawahu wahida faqat, amepokea mpokeaji mmoja peke yake. Mithaluhu, mfano wa hayo, mfano wa hilo, kaulihi sallallahu alayhi wasallam, kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, innamal a'malu binniyat, hakika matendo yote hufanywa kwa nia. Wa innama, na kikapana vinginevyo, likulli mrii ma nawa, kila mmoja atalipwa alichonuia. Mpaka mwisho wa hadithi. Alhadith, mpaka mwisho wa hadithi. Rawahu al-Bukhari Muslim min hadithi Abdullah ibn Amr ibn Asi, rawahu al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abi Musa al-Ash'ari, rawahu Muslim min hadithi Jabir. Hakadha. Kwa hiyo hiyo hadithi ni gharibun, hadithi hii ni gharibun kwa sababu rawahu wahid, amepokea mmoja. Fa innahu lam yaruhi ani nabii sallallahu alaihi wasallam, dakika pana vinginevyo haikupokelewa, lam yarahu, haikupokelewa ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mtume wa Allah, illa Umar, isipokuwa Umar ibn Khattab. Umar ibn Khattab peke yake amepokea. Wala min Umar, na wala haikupokelewa kutoka kwa Umar illa Alqama ibnu Waqas, isipokuwa Alqama bin Waqas, yeye amepokea kwa nani? Kwa Umar. Wala min Alqama illa Muhammad ibn Ibrahim At-Taymi. Baada ya kupokea Alqama kwa Umar, kisha akapokea Muhammad ibn Ibrahim kutoka kwa nani? Alqama. Wala an Muhammad, wala kutoka kwa Muhammad illa Yahya ibn Sa'id al-Ansari, isipokuwa kwa Yahya Sa'id ibn Ansari. Kwa hiyo wote hao wamepokezana kwa hali mtu ya mmoja mmoja. Wa kulluhum min at-tabi'ina, na wote miongoni mwao katika tabi'ina. Thumma rawahu an Yahya, kisha wakapokea kutoka kwa Yahya khalqun kathir, kundi kubwa. Kapokea kutoka kwa Yahya kundi kubwa. Jim, watanqasimu al-ahadu bi'tibari rutbati, na ugawika hadithi ahadi kwa kuzingatia daraja, ila khamsati aqsami, mafungu matano. Fungu la kwanza sahihu lidhatihi, la pili sahihu lighairihi, tatu hasanu lidhatihi, nne hasanun lighairi, tano dhaifu. Ndio hayo matano. Au katika utaratibu wa kitabu hapa wameandika sahihu lidhati wa lighairi wa hasanu lidhatihi wa lighairi dhaifu. Fasahihu lidhatihi, basi sahihu kwa dhati yake, ma ile ambayo rawahu adlun, amepokea mwadilifu, tamu dhibti, ambaye mwenye kudhibiti kwa ukamilifu, bisanadin muttasil, kwa sanadi iliyoungana, wasalima minashudhudhi, na imesalimika kutokana na shudhudhi, wal illa, na kasoro, wal qadiha, na dosari, wal qadihatu, pamoja na dosari. Mithaluhu, mfano wa hilo, kaulihi sallallahu alayhi wasallam, kauli yake Mtume sallam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, yote mwenye kumtakia Allah kwalo kheri humfahamisha yeye katika dini. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa ta'rifu sihhata alhadith, na ufahamika kusihi kwa hadithi, kusalimika kwa hadithi, bi umuri thalatha, kwa mambo matatu. Al-awwalu, jambo la kwanza, an yakuna fi masnafi tazmi, kwamba iwe hiyo hadithi ipo katika tunzi au sifa yenye kulazimiana, fihi, ndani yake, asiha, kusihi au salama, idha kana musnafuhu, pakiwa tunzi yake au mtunzi wake, mimman yu'tamadu, miongoni mwa wale wenye kutegemewa, kaulihi, kauli yake, fi tashihi, katika kusahihisha, kasahihi al-Bukhari wa Muslim, kama hao, kwamba awe huyo musanifuhu, mtunzi wake wa hiyo hadithi, mimman yu'tamadu, au miongoni mwa wale wenye kutegemewa.
Athani, jambo la pili, ayanussa ala sihatihi, atoe kauli juu ya kusihi kwake, imamun, kiongozi, yu'tamadu qawlihi, utegemewa kauli yake, fi tashihi, katika kule kutoa sahihi, walam yakun ma'rufan, na wala asiwe mwenye kufahamikwa, bitasahuli, kwa kuzembea, fihi, ndani ya maisha yake, asiwe hivyo. Athalith, ya tatu, ayundhara fi ruwatihi, ni kutazamwa katika wale wapokeaji wake, wa tariqati, na njia, takhrijihim lahum, ameitoa kwa wao, imetolewa kwao kwake yeye. Fa idha tammat fihi, pakitimia ndani yake shurut siha, sharti ya kusihi, hukima bisihatihi, hukumiwa kwa nini kusihi kwake. Nadhani tuishi hapa biaunillah subhanahu wa ta'ala, tutakuja kuanza wasahihu li ghairi.